Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. E bwana, naona Tanasha Donna Oketch pia ameamua kutudhihirishia kwamba yeye bana havai kigodoro. Yeye bana sio mtu wa kigodoro kama watu wanavyodai, kwa sababu watu wengi wanakuwa naamini mtu yote ambaye anakuwa na shape aidha anavaa kigodoro au anakuwa amefanya surgery. Lakini sasa Tanasha Donna Oketch ameamua kuwadhibitishia watu, jamani, mnaoyasema mimi huwa siyafanyi, mnayoongea mimi si nimefanya sini nini, nimefanya surgery, nimefanya hayo mambo mimi siyafanyi, na hayo maneno mnaongea ni ya kwenu tu. Mimi shape hiyo imekuja aidha kwa mazoezi, aidha kwa hatujui, labda kwa msosi, lakini nimeamua shape imejikubali, sasa hivi yuko vizuri. Ndio maana mpaka sasa hivi anaamua kutuonyesha, ameamua kutupostia video kututhibitishia kabisa kwamba yeye hayuko hivyo unavyosema kwamba anavaa kigodoro. Anaisogeza kabisa uoo ili muweze kuliona kwamba mimi sivai kigodoro. Hebu kwanza tuangalie hizo video ambazo kaja kuziposti mwanadada Tanasha Donna Oketch, alafu tuone mashabiki wa Tanasha Donna Oketch walikuja kusema nini, kwa sababu wanafurahia sana kuona mtu wao yuko vizuri, amejaliwa na Mwenyezi Mungu, shape na sio kigodoro kama wanavyosema watu wengi. Kabla kutoka kuangalia video, huyu hapa Team Tanasha akaja kupost na kusema kwamba kigodoro kiko wapi hapo? Kigodoro kiko wapi hapo? Mimi nauliza tu. Save the date tarehe 11 Agosti, bode imeleta mhaho, watu wanapata kuhaha. Tarehe 12, tarehe 11 mwezi wa 8 kutakuwa na special announcement ambayo inatoka kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch. Aliweza kuahidi yeye mwenyewe na kusema kwamba save the date tarehe 11 mwezi wa 8 kuna special announcement. Sasa hatujui kiukweli, huenda anaweza kawa akamtambulisha mpenzi wake public, kwa sababu ilikuwa ni kama almost one week imepita, aliweza kuulizwa maswali kwamba si vipi una date na mtu yeyote, akasema kwamba sina mwanaume aseme na date naye, lakini kuna mtu ambaye anaanza kuflow kutoka kwenye kichwa changu, kutoka kwenye akili yangu anaelekea kwenye moyo. Kwa hilo ndio jibu ambalo aliweza kutoa, maana yake mwanaume yeye yupo lakini hajawa rasmi. Huenda tarehe 11 ndo akawa siku rasmi ya kuweza kumtambulisha na tukamfahamu sisi pia kama wafuatiliaji wa mastaa wetu. Pia unajua sisi Tanasha Donna Oketch ni shemeji yetu huyo, na ushemeji always huwa haufi. Atabaki kuwa shemeji kwa sababu tuna kijana wetu kule Kenya bana anaitwa NJ Nasib Junior. Kwa hiyo lazima tutaendelea kumuita shemeji miaka yote. Naona baada ya kuwa amesema kwamba save the date, naona comments ni nyingi, wasema kwamba do you think Diamond Platnumz will take her back? I'm joking, lakini wanasema kwamba we moved on, haya tumeshia kwamba huyo alikuwa anauliza kwamba unafikiria labda tarehe 11 hiyo Tanasha anaweza akachukuliwa na Diamond tena akarudiana, lakini akasema I'm joking, akamwambia nakutania. Tanasha kama huyu hapa haja akamjibu akamwambia kwamba we moved on, haya tumesha move kitambo, hatuwezi kurudi huko nyuma. Wanasema kwamba damn girl, wanasema kwamba queen, wanasema kwamba Tarzan, wanasema kwamba Tanasha walk it girl, it's your swear enjoy. Wanasema kwamba bode kinanda tunaelewana ni juu yao, ilibaki fire, ndio maana kinyongo wanaturushia sisi namba ya our doctor. Wanasema kwamba she look hot, we can't wait to see you again in Tanzania. Okay, mashabiki hao wanasema kwamba watakuwa tena Tanzania. Baadaye tena wakaenda kusema kwamba na hiyo material hata mtu avae corset utaona tu sembuse kigodoro, halafu tulieni mambo bado na tuli move on to higher height, haro matawi ya juu na sijui mnanigeti sijui mnanipata echoke. Mbona mnaro safari hii mtanyoka, sisi ndo team Tanasha tumeshamua mtanyoka na bado mtanyoka chana. Itabidi tuongee na kama yule mshikaji mmoja anaigizaga pale Wasafi, si anaitwa nani? Anasema mtanyoka chana na mwaka huu mtanyoka chana. Team Tanasha wameamua kazi. Kwa hiyo team Zari, endeleeni kuongea sana, lakini wao wanakwambia hawataki kuongea sana. Sasa hivi ni vitendo tu.
Hatuongei sana lakini vitendo ndio vinaongea. Tanasha ana tamko lake tarehe 11 mwezi wa 8. Kwa hiyo tunasubiri asibini almost siku kama leo tarehe ngapi leo? Leo tarehe 3. Maana yake zimebaki kama siku 8, tamko linatoka. Almost one week imebaki kuweza kutoa tamko. Hatujui tamko gani, na mimi nasubiri sana hilo. Kama ni mpenzi basi itakuwa ni vizuri. Watu wakwambia kwamba endapo Tanasha atapata mpenzi na Hamisa akapata mpenzi, Zari pia ana mpenzi wake sasa hivi, ndio itakuwa watakuwa wamemfungulia njia Diamond Platnumz kuweza kuoa. Lakini sasa hivi akiendelea kubaki kuwa hivi single, anakuwa anatumia time sometime anawaita, jamani, Tanasha naomba uniletee mtoto wangu ili aweze kutimiza shida zake. Watu wanadai hivyo, lakini we are not sure kama ni kweli. Huyu anasema kwamba jamani, timu hili lote hili kisa wowo tu jamani. Ki watu jamani, mna mambo. Anasema kwamba bora ni kublock una maana, anasema bora ni kublock una maana, umekalia utimu tu, hauna mambo ya msingi. Wanasema kwamba ungesubiri ni kufollow kwanza. Wanasema kwamba umerudi kuvuta bangi wewe, sio? Wanasema kwamba na baridi hii. Wanasema kwamba the investment is visible, we need more rich men. Wanasema kwamba beautiful investment love. Wanasema kwamba track kama track tunalo la kutosha. Tumetengeneza na ya kwenu kama sema track kama track, mmetengeneza na ya kwenu kama rahisi. Wanasema kwamba Queen of Beautiful Tanasha Donna Oketch, wewe ni mzuri tu, no matter what, watu ongee nini, but you are so beautiful and we know this. Wanasema kwamba lakini unawakomesha Natasha hujiongea jamani. Wanasema kwamba tulingishe mama wale kusema sana, raundi hii watanyoka wenyewe. Wanasema raundi hii watalia, watalilia wapi? T looking hot. Wanasema kwamba watu kome siku hizi hawana kubwa, they don't trend, pengine wa drop. Aha, eti Team Zari hawatrend kabisa, labda waposti kitu ambacho sio kizuri ili waweze kuongelewa zaidi, maanake waposti mapicha picha mabaya ili waweze kuongea, kwa sababu sasa hivi they are no longer trending anymore, kwamba hawatrend tena zaidi. Wapo tu hawana kiki, lakini Team Zari bana wenyewe wana engo zao. Team Zari wenyewe wanasema kwamba ndo watu ambao wakifanya tukio Insta inakaa. Zari akiingia hata live akiongea vitu Insta inakaa, lakini wanasema kwamba Tanasha Donna hata akifanya nini hawezi akatrend. Kwa hizo waga ni team tu, shabiki, kila mtu anashabikia mtu ambaye anamkubali, mtu ambaye anaona kwamba kwangu huyu hapa ndo bora kuliko mwingine, ndio anakuta anamshabikia, anaongea kila kitu, anashabikia, anashadadia. Umeona vitu kama vile. Kwa hiyo ni baadhi ya comments za watu kwa Tanasha Donna Oketch na timu yake. Baada ya kupost video akiendelea kuonyesha watu kwamba mimi bana siko hivyo kama unavyofikiria, mimi nimejaliwa, nina shape nzuri, niko vizuri. Na nyinyi mnaongea kwamba mimi si nimeboost, nimefanya nini, nimenifita, ni edit, ni vigodoro. Siko hivyo, mimi siwezi kuvaa kigodoro, mimi nimebarikiwa, niko vizuri. Wewe una maoni gani? Weka comment yako sitapita nayo, lakini tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.